One of my favorite stories.
Siku ya jana juzi hapa kulikuwepo na shida ya mtandao kwa maana ya mtandao wa Facebook, Instagram na WhatsApp. Ulipata shida fulani hivi kwa takriban masaa 5. Sasa imeripotiwa kuwa baada ya mitandao hiyo ya kijamii ya Instagram, Facebook na WhatsApp kushindwa kufanya kazi kwa masaa 5 ya mwanzo, mmiliki wa makampuni hayo Mark Zuckerberg amepata hasara ya dola za Kimarekani bilioni 7 ambazo ni sawa na shilingi za Kitanzania trilioni 16.1 kwa pesa za Kitanzania. Baada ya kupata pigo hilo siku ya jana, utajiri wake umeshuka na sasa anashika kwenye nafasi ya 6 kwenye listi ya matajiri duniani, ambapo utajiri wake umefikia kiasi cha USA dola 116.8 bilioni. Huyo ni Mark Zuckerberg. Unaweza ukajiuliza pia na wewe sasa swala la mtandao ya kijamii ama kutokuingia kwenye Instagram, kutokuingia kwenye Facebook, kwenye WhatsApp inakuathiri nini? Rafiki yangu ne tufuatilia kupitia Living Water Plus. Unaweza ukajiuliza inakuathiri nini kama Mark Zuckerberg kwa masaa 5 tu hasara hiyo imemkuta. Ndio mwanzilishi wa kampuni ama mtandao wa Facebook, na aliuanzisha that time anasoma chuo kikuu cha Harvard, ni Marekani pia, na amezaliwa tarehe 14 Mei mwaka 1984. So nazungumza hivi sasa 2021, almost na miaka kama 30 hivi na 7 hivi. Kwa hiyo kwenye miaka hivi karibuni aliweza kuingia tena, alitoa fedha tena nyingine kwa ajili ya kumiliki mtandao wa Instagram pamoja na WhatsApp. Ndio maana sasa hivi ukiingia kwenye WhatsApp kule unaona kuna notification za Facebook, za Instagram, ni baada ya kuweka share pia pale kwenye Instagram na Facebook. Ni founder president wa makampuni hayo. See you next time. PK Shalom is my nickname on Instagram kwa hilo jina. Pastor Kadushi kwenye ID on Facebook kwa hilo jina pia. Usisahau kusubscribe.